Bwana Barnaba Boy kama ilivyo ada yake, MEETYOURSTAR mwaka jana tulikuwa naye, of course alikuja, lakini leo pia ameshow love na amekuja kwa Mama Kimbo. By the way, Mama Kimbo alikuwa na kesi na Barnaba tangu mwaka jana na alituahidi kwamba mwaka huu haupiti mpaka lile jambo letu likamilike. Mambo vipi bro?
Eh bana, kwema sana kwa.
You good?
We good kabisa.
Au sio? Leo umefika hapa umekuja kumsupport Mama Kimbo ambaye ni mkweo mtarajiwa kwa namna ya ndoa na vitu kama hizo.
Mungu ni mwema. For sure, for sure. For sure, for sure, for sure.
Unajisikiaje by the way kusikia vibe iko hapa?
Faraja, faraja, mimi hapa niko nyumbani. Siko sehemu ambayo ni mbaya. Niko sehemu ambayo ni salama, lakini hapa ni nyumbani. Yeah, kwa hiyo nikuja hapa sio mara kwanza, mara mwaka jana nilikuja. Banda letu lilikuwa upande wa kule. So I'm really happy to be here pia leo. Ni kitu kizuri, nafurahi, yeah.
Wakati tunapiga story na Mama Kimbo aligusia swala la ndoa yako Barnaba. Hili swala limekaaje?
Hayo yaache, leo tunauza vikopo. Ndoa
Tunaanza vikoba. Raya, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
You good? Hivi unajisikiaje mpenzi wako kuja kumsapoti mama yako mzazi?
Najisikia furaha sana. Naona na support familia yangu na upendo nayo pia.
Maza alizungumzia kwamba alishaongea na Barnaba kwamba mwaka huu hauwezi kupita hivi hivi, lazima jambo letu likamilike. Vipi, unamsikia sikia kama yuko kwenye mipango ya siku za karibuni? Nakuuliza wewe.
Tuseme inshallah tu.
Inshallah.
Une.
Watu watarajia kitu chochote.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Umefika hapa unaona mama yako namna ambavyo filamu yake, series yake ya Mama Kimbo inavyofanya vizuri. Unaweza kuona shangwe, watu wanajipanga foleni pale kwa ajili ya kuweza kuja kumuona. Hii inakupa kitu gani?
Najisikia furaha sana yani kuona watu wamemkubali kwa haraka sana. Ndo kwanza filamu yake amefanya filamu nyingi sana, lakini Mama Kimbo ndo filamu ya kwanza iliyomtambulisha watu kumjua. Kwa hiyo I'm proud of her na naomba Mwenyezi Mungu amzidishie azidi kufika zaidi hapo alipofika leo hii, kwamba kila mtu anamtambua kama yeye ni Mama Kimbo.
MEETYOURSTAR ulikuwa unaisikia tu, leo umefika hapa, mwaka jana pia ulifika. Mwaka huu umeionaje? Comment yoyote kuhusiana na maandalizi na kila kitu ambacho kinaendelea hapa kwa ujumla?
Pongezi sana kwa dada yangu, mama mkwe wangu Zamaradi. Sabasaba iko poa sana. Yeah.
Sawa. Mimi nakushukuru sana, endelea kuenjoy hapa. Mama Kimbo we? Mama Kimbo. Ehe, vipi ndugu yangu?
Poa kabisa.
Barnaba yuko hapa.
Mkwe wangu nampenda tu basi.
Chochote cha kumwambia mkweo?
familia tuko sokoni, mbona unatafuta?
Chokone chokone tuacheni na mkwe wangu.
No, tatizo lako ni kwamba kabla Barnaba hajafika kuna vitu ulikuwa unaongea na sasa hivi unavibadilisha.
Ah, ujumbe ushafika.
Eh?
Ujumbe ushafika.
Unajua ushafika.
Tuko sokoni.
Au sio?
Tumeanza kupunguza mali taratibu taratibu.
By the way, Barnaba yuko hapa pamoja na Raya au vipi, amekuja kukusupport.
Yeah. Yeah.
Unajisikiaje kumuona mkweo yuko hapa akiwa anakusupport katika namna kama hii?
Nimefurahi sana na Barnaba hajaanza kunisapoti leo. Ameanza kunisapoti toka mwaka jana, alikuja wakati sijakuwa Mama Kimbo. Kwa hiyo sapoti zake nazielewa na nazikubali. Na nampenda sana na naombea Mungu inshallah wafike mbali, wajaliwe watoto, Mwenyezi Mungu atawajalia inshallah. Na harusi inakuja. Na kuzibia siri wewe.
Bwana, exclusive hiyo mama mkwe anatuambia harusi ya Barnaba very soon inakuja. By the way, Mama Kimbo, tangu asubuhi umefika hapa, hujakaa kabisa. Shangwe limekuwa kubwa, watu wamekuwa wengi sana katika banda lako. Pengine una kitu gani cha kuzungumza kwa mapokeo haya kwenye banda la MEETYOURSTAR?
Surprise, surprise. Yaani najisikia furaha, nasikia raha sana yani. Mapokezi ni makubwa mno. Unajua tumeruka si Azam TV miezi ni minne tu, lakini mapokeo ni makubwa, sikutegemea. Yaani Mwenyezi Mungu amenisurprise. Alhamdulillah. Yeah.
Sawa, uendelea kuenjoy hapa, sisi ngoja tuendelee kuzunguka, lakini hongera sana kwa hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye ofisi yako.
Jina la Barnaba la Kiislamu unalijua, lakini mtafute kwa muda wako nitakwambia.
Ehe. Bwana. Mzee wangu, kumbe ulibadili dini afu hili swala hatukuongea kama familia.
Wewe leo nunua vikopo. Dini ni jambo la kawaida tu. Cha msingi Mungu ni ule ule.
Kuna jina hapa nimepewa lako jina.
Asmain. Kana wewe.
Bwana Barnaba Classic amefika kwenye saluni ya Mama Kimbo, of course amekuja ku show love kwa mkwewe, lakini pia moja ya mastaa ambao unaweza kuwazungumzia hapa Bongo ni pamoja na Barnaba, naye amekuja kujumuika kukutana na mashabiki zake. Of course ngoja niwape nafasi mashabiki waweze kupiga picha na Barnaba, lakini pia waweze kununua Msio products kutokea kwa Mama Kimbo.